Basi asante sana mashabiki wa Vasco DJ The Magic Voice katika kila kona Tanzania, Burundi, Kongo na maeneo mengine. Bila shaka natumai nyote mwazima kabisa na maisha yanasonga mbele kwa neema Mungu. Na wakaribisha katika kitu kipya kabisa, dopest zaidi, Gucci Gucci, kigongo na kiita Jhansi Ki Rani. Dakika kabla sijasonga mbele, ningelipenda nikutangazie tangazo la msingi sana. Movie zote za Vasco DJ ni movie ambazo ziko chini ya lebo ya MVC. Zitakuwa zikisambazwa pale kwa Mina Best Quality Kariakoo, mtaa wa Likoma na Magira, mkabara na kanisa la KKKT, karibu kabisa na kibao cha Sarafina. Katika masiku ya Jumatatu, basi vigongo vipya vizito vizito vya Vasco vitakuwa vikidondoshwa pale. Lakini kama uko maeneo ya Kongo, movie zangu unazipata kwa jamaa anamuita Mzee wa Upara, Babu G toka maeneo ya Kamituga katika ofisi yake ya Kaga Production, lakini pia kwa mwingine ambaye anamuita DD toka Uvira Kalimabenge. Lakini kama uko Burundi pia, karibia pale Bujumbura, Mutakura, barabara ya 9 nyumba nambari 2 kwa baba na baba Miraba 7 King Shina katika ofisi yake Jasna Record. Bila kusahau kwamba niko na mwamba huyu ambaye anamuita Magodoro Movie toka maeneo ya Tanga mjini, barabara ya 18 Taifa Road, karibu kabisa na maduka ya sola. Wote hawa na wengine wengi wanamsupport Vasco na kufanya tembee kifua mbele kama ipigwa ngumi ya mgongo, au sio? Haya, karibu katika sehemu ya kwanza ya Jhansi Ki Rani. Unapoenda kununua movie, sisitiza kwamba nataka ya Vasco DJ, kwa sababu kuna mapimbi woga na dandia, alafu unakutana na sauti za ajabu ajabu ambazo zinakuharibia ladha ya picha, hata hamu ya kutazama movie inaisha kabisa. Kwa hiyo ili kuepuka usumbufu huo, kuwa makini kipindi unanunua, kisha kwamba umeuziwa ile yenyewe ya Vasco DJ. Hii ni sehemu ya kwanza na kigongo na kiita Jhansi Ki Rani, Malkia wa Jhansi. Hii ni sauti ya Mr. Magic Voice himself ndani nyumba akifanya mambo yanakuwa ni bamba mzairi.
1757 में रॉबर्ट क्लाइव ने
Basi unaambiwa mnamo mwaka 1757 Mwingereza Robert Clive alifanikiwa kumpiga mfalme Soraji na kusimika bendera ya Uingereza katika ardhi ya India. Na mwaka 1764 kampuni ya Uingereza ilifanikiwa kuiteka India nzima na kuwafanya kuwa ni mateka wao na watumwa wao.
दिखाई
Wahindi wengi waliishi katika hali ya mashaka makubwa na mateso.
देने का दर्द
Asasa mfalme wao ambaye alikuwa anaitwa Peshwa Bajirao wa pili alikuwa na mashaka makubwa sana.
आक्रोश बनकर छलकने लगा। दम्भी अंग्रेज
Lakini Waingereza walikuwa hawajajua kwamba vuguvugu la ukombozi lilikuwa likikua taratibu, na Wahindi wengi walikuwa wanafanya harakati za kuupindua utawala wa Uingereza.
की आजादी की
Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaendesha vuguvugu hilo alikuwa ni binti anayejiheshimu, binti jasiri, binti mzalendo. Binti hiyo ni nani tumfahamu? Utamfahamu mbele kidogo. Huu ni utangulizi tu wa Jhansi Ki Rani. Katika ufalme unaoita Bithur ndipo ambapo tunaanzia leo. Yes, tunamwona mfalme wanamuita Peshwa Bajirao wa pili, Peshwa Bajirao the second, akiwa anapima kwa darubini moja katika ngome za Uingereza katika ardhi ya Bithur. Anapima nguvu ya jeshi lake. Tunaona askari wengi wa Kihindi wakiwa wamevalia mavazi ya Uingereza, yani wamekuwa vibaraka. Mfalme alisikitika mno kuona raia wake wanatumikia Waingereza. Huyu anamuita Nana Sahibu, mtoto wa mfalme. Huyu anamuita Moropant na huyu anamuita Tatya Tope.
उन फिरंगियों को अपने मारक
Mfalme anasema hao Waingereza wanajivunia kwa sababu wana silaha za moto nzito.
इन फिरंगियों को अपने बाहुबल से
Sisi kabila la Marathi tumezoea kuwapiga Waingereza kwa nguvu zetu miaka nyuma, lakini leo hatuwezi.
के पेश Bithur में निर्वासित।
Raia wangu wamekuwa wakiteswa na hawa raia wa kigeni.
क्षमा श्रीमंत सरकार,
Kina akasema, mtukufu, samahani, kadi ambavyo wanazidi kututesa, ipo siku vuguvugu la ukombozi litaibuka na watu watagoma.
के गर्व से ही लावा एक दिन इसे की ज्वाला। हाँ मोरोपंत, कहते हो तुम, यही तो हमारा प्रयास।
Nasema ndiyo Moropant, upo sahihi, na hicho ndicho ambacho nakiombea.
Tatya,
Tatia, nipe amri mkuu.
नाना साहेब, इस समय आप हमारे
Nana Sahibu, wakati huu wewe si tu kwamba ni mwanangu, lakini pia inabidi uwe askari.
अभी हो। सरकार
Ndiyo mkuu.
देख रहे हो, इन फिरंगियों के पास
Unaona, hawa Waingereza wana makombora na mizinga na mabaruti, lakini pia sisi tuna mishale na mikuki.
बारूद है।
Mwanangu na Saibu, huwezi ukapigana vita vya mwili mwili wakati hao wana silaha za maangamizi.
हथियारों 2 मील की दूरी से भी हमारी पूरी सेना के
Hii mizinga inaweza kutuma makombora hata maili 2 na kutuangamiza.
मृत्यु के संग खेलना आप ही ने सिखाया।
Lakini umetufunza kwamba tujitolee muhanga maisha yetu kwa nchi yetu.
इस युद्ध अभ्यास में कौन विजयी?
Tuone kama watatushinda.
की वेशभूषा में हमारे बिठूर के सैनिक भी तुम्हें आगे बढ़ने से रोक।
Nataka vijana wangu muende kushambulia katika ngome, lakini shida ni kwamba kuna baadhi ya Wahindi nao wanatumikia ili jeshi. Lengo langu ni kwamba mvamie na muweze kuteka mizinga yao yote. Hapo tutakuwa ni washindi wakubwa.
हमारी छबीली कहाँ है?
Binti yetu mtukutu yuko wapi? Kabla hajajibiwa nakuta kuna mshale unapigwa pale kama ishara kwamba yupo. Binti mtukutu ni nani utamfahamu muda si punde. Walivyoona mshale walishamtambua ni nani huyu. Binti jasiri mno ambaye hakupata kutokea katika ardhi ya India hadi leo. Binti mdogo tu wa takribani miaka kama 14 hivi, ila shughuli yake ni pevu, ana kizaazaa na balaa moja hatari. Sasa anapanda katika farasi kwenda kuungana na jeshi la mfalme Peshwa Bajirao. Kumbuka yeye ni mwanajeshi wa kike peke yake, askari pekee wa kike. Mara mfalme alikuwa amechagua wanajeshi wachache, lakini wanajeshi ambao ni watiifu na waaminifu wazalendo. Hataki kuwa na wanajeshi wengi alafu akawa ni wasaliti.
थर्राई है धरा गगन तक गूंजी।
Haya, hiyo ni sehemu ya kwanza mzee. Kigongo na kiita Jhansi Ki Rani, malkia wa Jhansi, au kipenda ite Manikarnika, the queen of Jhansi.
हो थर्राई है धरा गगन तक गूंजी जिसकी वाणी, तोड़ गुलामी की जंजीरें
Basi binti aliwasili pale katika sehemu ambayo wameweka kambi mfalme na askari wake waaminifu.
जलानी। भगा फिरंगी को खदेड़ कर उसने मन
Kwanza mfalme alicheka, jembe lake limewasili.
खूब लड़ी तो झांसी वाली रानी।
Wanamuita Manu au Manikarnika. Hare Hare Mahadevi ni wimbo wa kumtukuza Mungu.
काय आजोबा?
Yawa ni mambo gani ya babu?
चला।
Hivi unamfahamu kwa mimi najua kutumia upinde na mshale sana sana mpaka mmeenda vitani bila kuniambia? Sema Manu usiongee hivyo, ni mfalme wewe.
इसे डांटो मत,
Sema hapana Moro Panti, usimkaripie.
बेटी है हमारे लिए तो
Manikarnika ni mwanao, lakini mimi huyu ni fahari yangu.
छबीली नाना साहिब की तरह
Kama alivyokuwa mwanangu Nana Saibu, wewe pia una haki ya kunidekea. Anamkonyeza Nana Saibu.
Shabili हम जान
Manu, najua ulikuwa umejificha sehemu na tutazama kwa mbali, si ndio?
है ना?
आजोबा साहब ने तो
Ndiyo babu. Nilikuwa nawatazama tu, lakini Nana Saibu hajaniambia kwamba mnakuja vitani. Wakati mimi na uwezo wa kupigana kumshinda yeye. Wewe nafikiri ni vita ya kitoto hii?
कर रहे हैं, कह रहे हैं मनु,
Hii ni vita kubwa. Anasema Nana Saibu hivyo, sasa hii ni vita kubwa na tujiandae sasa hivi.
समय नहीं है हमारे पास।
Hatuna muda. Sawa.
बातें बंद हैं।
Acha kuzungumza, twende tukaanze vita. Sababu hii sio vita.
ये कोई प्रतियोगिता हमारे भारत को बचाने का
Hiki ni kiapo cha kuikomboa India.
को बचाओ।
Utaikomboa India na mikuki? Asema brother, kama mtu una imani na una nguvu ya kupambana, basi utashinda.
और विश्वास Bharat को,
Watu hawajui kwamba kuna watu wengi ambao wanataka kufanya mapinduzi katika nchi ya India, kuwapindua Waingereza, wana mapinduzi hao.
लेकिन वो किस हथियार
Lakini shida ni kwamba hawajui kwamba sisi tunatumia silaha gani.
Manu, क्रांतिकारी भाई
Manu, hata wewe unafahamu kwamba kuna mapinduzi yanaendelea India? Sema ndio nafahamu.
के विरुद्ध।
Nafahamu kwamba kuna vita ya ukombozi ambayo inaendelea.
तो हम सबके भी विचार हैं,
Anasema hata hayo ni mawazo yetu pia.
विचार संग
Na mawazo kama yakiungana kwa pamoja, basi morali ya ukombozi itakuja.
तभी तो क्रांति का। अच्छा सुनो, इस रेत के नीचे
Sikizeni. Kabla huu mchanga hujahamia upande wa pili, ningelipenda mwende kuisambaratisha ile ngome ya Uingereza na mteke yale mabaruti na vile vifaru na makombora na mizinga.
छावनी को
Vita ianze! Hey Lord Shiva! Lord Shiva mtukufu tusaidie. Akamtazama Nana Saibu, anamkonyeza twende vitani sasa, tukapambane. Mchanga unaanza kumiminwa.
Mfalme kasema kabla mchanga hujahamia upande wa pili, basi wao wamesambaratisha ile ngome ya Uingereza, lakini pia wameteka ile mizinga ambayo wanaitegemea. Lakini jeshi la Uingereza nao si kwamba ni wapumbavu, wanafahamu kabisa kwamba kuna watu ambao wanajiita wana mapinduzi wanakuja kuwashambulia.
खेल के अनुसार
Anasema kulingana na formula ya mchezo itabidi tupitie katika maeneo ya miamba miamba ili usituone wale wapuuzi wa Uingereza. Haya sasa, mwendo ni mpera mpera mzee, unaikimbilia ngome ya Uingereza. Wameambiwa sekunde chache inabidi uende kuisambaratisha, lakini pia waweze kuteka ile mizinga ambayo wanaitegemea. Spidi kali, mwendo wa 5G. Changa na miminika huku. Mfalme amebaki na askari wake mkubwa anamuita Moro Pante ambaye ni baba wa Manu Manikarnika. Spidi kali. Haya sasa, moto umeanza. Wako mtu kama nne tu, kama milioni 4. Shughuli yao ni pevu, utanipa majibu.
अब इन पर तीरों की बरसात होगी।
Anasema tu wapige mishale sasa hivi, wanakuja kutushambulia. Kumbe washaona katika darubini. Fire! Wakaagiza mvua ya mishale kama milioni 1. Ibana. Iye. Kinengeneka tu unayo. Tupa mishale. Hi. Mishale kaa yote. Ha. Ah ah. Mishale inakuja kaa nyuki. Moja ukambaraza mtoto wa mfalme Nana Sahibu.
Manu, आपको बाएं कंधे पर नियम के
Manu, mshale utaka umshuti Nana Sahibu. Hawezi kutumia mkono wake wa kushoto.
हाथ का
Mkinge katika mkono wa kushoto. Akatupa ngao ile mzee na kama inamletea kiwingu.
तीरों के बाद इन्हें आग के
Anasema baada ya mishale inabidi tuwatumie makombora. Tuma makombora mzee, vimbora vikatumwa kwa jeshi la mfalme Peshwa Bajirao. Iye, ripua. Ha ha ha. Tari. Mzee, tuma vimbora kaa vyote. Wanaume anakwepa, tutoite wanaume japo yuko binti lakini naye ni kama mwanaume vile. Epa mabomu yote, mfalme anafurahi tu, anapenda. Shambulia! Mchanga unakaribia kuisha na mfalme alisema kabla mchanga wa jamii upande wa pili inabidi wafanye shambulizi la haraka na kuteka mizinga.
दीवार चढ़।
Anasema huu ni wakati ambao wanapanda katika ukuta. Kwa kabla hawajapanda katika ukuta inabidi tuwaporomoshe mawe. Ukuta ni mrefu mzee. Cheki binti ambavyo katuma ile ngwando alafu anapanda namna hii kama ninja. Tope pia katuma ngwando yake. Nana Sahibu pia katuma ngwando yake. Alafu anaanza kuupanda ukuta namna hiyo. Huu ni ukuta ambao ukiupanda ukiingia ndani basi unaweza kuingia katika kasri ya ngome ya Uingereza na kuanza kuwashambulia. Haya baba, mtu tatu tu kama milioni 3.
नहीं, क्योंकि
Anasema sio rahisi kupanda kwa sababu utaangushia mawe mpaka watakoma. Kaanza kuwaporomoshea mawe. Tupa mawe. Tupa mawe kaa yote. Mzee, ukinengeneka unayo. Tupa mawe. Aya! Likampata mwana mfalme Nana Sahibu. Akaenda down. Lakini kwa bahati nzuri babake kule chini alikuwa amemwekea majani, akaweza kumdaka. Hii ndio ikawa pona pona ya mwana mfalme Nana Sahibu. Lakini kwa Manu kila akimrushia hola, tupa kushoto na amia kulia, tupa kulia na amia kushoto. Ni mwepesi kama Pepsi, wewe amini mambo haya. Sasa ngoja ingie ndani afu utanipa majibu.
अब दुश्मन को अपनी तलवार की धार
Sema lazima tuwashambulie kwa mapanga. Vita ikaanza. His ha Manu ewara kawapangua namna hii, mpa chezea kula ya pua. Akaja Tope ewara mpa akaikataa kamlamba ya shingo. Se walikula. Jeshi la Uingereza kila wakiparangana na chezea nyingi, kila wakiparangana na chezea za pua za utumbo, kuna ili balaa. Piga sana, chinja chinja. Japo wengine ni Wahindi wenzao lakini wasaliti.
Lakini mfalme amesema atakayeweza kuteka ile mizinga basi nitamtawaza kuwa yeye ni mshindi wa leo, ni shujaa wa leo. Tope akaona binti kanizidi kete, kaenda kuteka mzinga. Basi binti akaenda kuteka ule mzinga, karipua bonge la kombora, ripua ripua bendera wa Uingereza. Wewe amini mambo, mchanga unavyoisha na vita imeisha. Kwa ametimiza amri ya mfalme Royal Command.
Gagan
Bwana, hiyo ndo Jhansi Ki Rani katika sehemu ya kwanza tu.
आजाद
Mfalme anafurahi akiwa na mwanaye Nana Saibu, bila kumsahau Moropant, baba wa Manaswini, baba wa Manu.
निकल भागा फिरंगी को खदेड़ कर उसने मन में ठानी, खूब लड़ी।
Wimbo wa ukombozi kwamba ninyi Waingereza mtakiona cha mtema kuni katika ardhi yetu. Basi mfalme akamvisha medani ya ushindi, medani ya ushujaa binti Manu, kwa sababu ameweza kutimiza ahadi ya mfalme kwamba lazima uteke mzinga, na ameuteka mzinga ndani ya muda mfupi. Alifurahi kweli.
छबीली
Anasema, kipenzi changu, hii si tu kwamba ni zawadi, lakini hizi ni baraka zangu kwako.
नहीं। बधाई हो।
Hongera Moropant, binti yako amefanya vizuri.
वहां पे
Anasema mtukufu, hongera wewe, kwa sababu huyu ni binti yangu, lakini amekulia katika mikono yako.
हमारी मनो
Moropant इसके अतिरिक्त
Moropant huyu amebarikiwa uwezo mkubwa wa kupambana na Mungu Lord Shiva.
और मां
Ashukuriwe Lord Shiva na Mungu mke Manikarnika kwa kutujalia binti jasiri kama huyu. Basi akamkumbatia mfalme. Baba huwa hapendi binti yake karibu na mfalme, yani anamchukulia poa, kumbe mfalme anampenda kama mjukuu wake. Haya, vita ya kwanza akawa ameshinda, wamesambaratisha ngoma ya Bituri, lakini ghafla wakasikia filimbi na ving'ora vikiwa vinapigwa upande wa pili. Kutazama kwa umakini, jeshi kubwa la Waingereza likawa linawasili katika ardhi ya Bituri, yani kama hawajafanya kitu vile. Walipatwa na mashaka makubwa, akasema Waingereza wanakuja kujaribu kututisha kwa mara nyingine. Basi hiyo ilikuwa ni katika sehemu ya kwanza tu ya mashine tatu sana kigongo la kiita Jhansi Ki Rani, malkia wa Jhansi. Huu ni mwanzo tu, moto mnene zaidi uko mbele, kuni utapenda zaidi. Hii ni sauti ya Vasco DJ, the magic voice, the money voice himself ndani ya nyumba akifanya mambo yalikuwa ni bamba zaidi. Karibu katika sehemu ya pili ya Pata na Unga hapa, mdogo mdogo taratibu.